Na hii bunge ya Jacaranda ndio sauti ya mwananchi na ndio sauti ya Wakenya na ndio sauti ya dunia mzima.
Oda we, kuna mwemba anaongea hapa ndani.
Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada hii mambo ambayo imefanyika hapa Embakasi, unaitwa aje? Mradi. Tumeshaona. Mimi kama Nuru Okanga na sina budi ya kuongea hii. Hii nitaongea DCI mkate ukuje nayo mnishike kwa Subaru. Ingekuwa ni Gikomba imeungua, ingekuwa ni Gikomba saa hivi yenye ati hiyo moto iliaka saa 5 ya usiku Gikomba ama Muthurwa, saa hii mabati ingekuwa imenunuliwa, watu wamefediwa mali yao, wengine wamelipwa pesa. Lakini kwa sababu ni eneo ya Babu Owino, kijana mchapakazi, kwa sababu Ruto anajua huko ndio Wajaluo wanakaa, ana haja na Wajaluo, ana haja na hao watu, na hiyo ni for free. Na nimeongea kwa hii bunge kwa sababu hakuna venye unaweza niambia moto imelipuka usiku, watu wameungua vibaya pale. Si mtu unaenda unasema ati chai imechoma mtu kidole, mtu amechomeka mbaya mpaka unaona mkono hii ngozi yote hakuna. Mtu anakaa kama ng'ombe imechinjwa ikatolewa ngozi. Sasa Speaker, nilikuwa nasema hii mambo ya moto, mimi nahurumia mandugu zangu wale wa mama wale wamechomeka saa hii wanasikia uchungu gani? Na rais wa Jamhuri ya Kenya hata kusema tu pole peke yake hawezi. Hata kama Citizen haishiki mahali yako, ako na simu, hajaona hiyo moto kwa simu. Kama hii bunge ya Jacaranda ndio saa hii anafuatilia hiyo moto, hajaona. Nataka niambie Ruto, kama uko na kabambu naenda nayo nje, jifunze kutembea na simu za maana. Ukitoka nje, toka nje na simu za maana, wacha kutembea na katululu, kwa sababu kama ungekuwa na katululu, hii jambo ambayo imetupata ungetuma sala ya rambirambi ukiwa kule nje, lakini kwa sababu uko na katululu hauwezi jua Kenya inaranua namna gani.
Ghafla bin fu.
Na hata kama uko na katululu, kazi ya Gachagua ni nini? Rais akitoka, deputy wake anachukua mamlaka. Kazi ya Gachagua ni nini? Ni ghost worker kwa serikali. Kwa nini hujatuma risala ya rambirambi Rigathi Gachagua kuambia watu wa Embakasi ama juu Babu Owino ako ODM na watu wako sehemu ya ODM, hamwezi tuma risala ya rambirambi? Tumeshawaangalia. Next Gikomba itaungua, alafu tuone mmebebana mattress na mabati munaenda huko, kwa sababu Gikomba wale watu wanakaa huko 90% ni Wakikuyu, hao ndio wako kwa serikali, mnapenda hao. Nataka niongee mambo ya Martha Koome, Mr. Speaker, nikimalizia. Martha Koome, mimi sioni ubaya wa Martha Koome, sioni ubaya. Hao watu wa Kenya Kwanza sijui wako na kisonono inawakula, sijui wako ugonjwa, kumbe kuna kisonono ya akili. Mimi nafikirianga kisonono ni ya huko chini, kumbe watu wa UDA wako na kisonono ya akili, kwa sababu saa ile Martha Koome alisema vitu za Azimio ni hot air, walipiga makofi. Leo hii koti imekuja imesema ya kwamba mambo ya house levy haiko kwa katiba, hata 10% haiko hapo. Uhuru amejenga nyumba, hakuna mtu Uhuru alikata shilingi yake 10 kujenga nyumba, hakuna, na zimejengwa ziko. Hakuna mahali Uhuru alisimama kwa media akasema nataka 1.5 ya mfanyakazi, hakuna. Lakini tunashangaa na Ruto anaposimama anasema lazima hiyo mpango itaendelea, yaani anasema ni lazima, sio tafadhali, lazima akate pesa yako. Na unakuta mtu mwingine anasema ati hiyo mambo ya nyumba pia yeye aka hapa nje.
Hayuko kwa na wale mabwenyenye, akaapa kukula ni shida, kubadilisha nguo ni shida, kuoga ni shida, kukunywa chai ni shida. Yeye pia anasema ati hiyo nyumba lazima ijengwe, mtoto wake kulipa school fees ni shida. Na mtawaona watakuja hapa saa hii, mtawaona tofauti ya watu wa UDA na Azimio iko. Kuvaa kwao kunaonekana, kutembea kwao kunaonekana, wako na shida zimejaa. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, tumia njia ingine ya kutengeneza uchumi. Wacha kulazimisha wafanyakazi kukata pesa ya watu ati nyumba ijengwe. Ni kwa nini Ruto unasisitiza lazima watu wakatwe pesa? Kwa sababu ukisha retire utakuwa caretaker wa hizo manyumba. Wewe ndio caretaker, na sisi hatutaki. Tumesema mimi kama Nuru Okanga, Piki alinijengea nyumba, sitaki nyumba. Alafu kama we ujue huyo mtu ni mjinga. Ruto juzi alisema deposit ya kuingia kwa hiyo nyumba ni 80,000. 80. Akakupigia hesabu unaweka 150 kwa siku. Mwisho ikiisha uko na 4500. Mwaka na nusu uko na 80,000. Kama 100 inakushinda 150 ndio utaweka. 100 ya kukula mandondo hauna. 100 ya kukula mandondo hauna. Hii 150 ya kuingia kwa nyumba deposit ndio ujue Ruto ni broker. Anakuambia lazima ukuwe na 80,000. 80 ndio uingie, hiyo ni deposit 80. Alafu ulipe nyumba 3,000, ikifika miaka 15 ni yako. Swali yangu Spika, nauliza Ruto, mimi nika hapa Nairobi, nimeingia kwa hiyo nyumba, nimelipa mwaka moja, mwaka ya pili, mwaka ya tatu, pengine nyumbani hata wajiwezi, nimekufa, hiyo pesa itawekwa kwa nani? Nimefutwa kazi, hiyo pesa nani atasimamia? Mimi nataka niambie Ruto for free, tafuta njia ingine ya kusaidia wananchi. Na Martha Koome, wewe fanya kazi yako, hata kama ulisema kesi ya Azimio ni hot air, tutakuprotect ile mbaya sana. Hii bunge inajua kuprotect watu. Hii bunge tutasimama na Martha Koome, tupa hizo mswada zote nje, tupa hizo takataka zote nje. Ikikuja weka nje, ikikuja weka nje, ikikuja weka nje. Yaani fuliza Ruto mpaka baki tu kichwa peke yake imesimama. Fuliza hey. Fuliza hey. Na usimwangalie kwa macho kwa macho. Alisema Raila Odinga asifikirie yeye ni Uhuru. Na mimi nataka nikwambie Ruto, usifikirie Martha Koome ni Raila Odinga ati utaibia tu anyamaze. Koome, tengeneza hey, prepare hey. Na Ogolla penye huko kaa kaa namna hii namna hii, utupatie hii uongozi. Wewe ni Mjaluo, ni nini unangojea? Mimi ningekuwa Ogolla, ningekuwa nimeng'oa Ruto walai. Shika waone venye wanakaa.